Amen.
Ninaitwa Madam Lea. Yesu ni Bwana. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu kwa njia hiyo, na ninapatikana Arusha. Kwa leo Bwana, tuko maeneo haya. Nimefurahi sana kukutana na ndugu yangu Lowassa. Mimi nilijua Lowassa bwana ni yule jamaa mwenye kichwa cheupe.
Ah!
Ila sasa kumbe kuna ameacha, kumbe ni kijana.
Kumbe ni chali. Wewe kijana. Naam, naam.
Furahi sana kukufahamu.
Karibu sana madam, hebu tuambie, wewe ni mwimbaji na umekuwa pia ukimsupport Mwanapunda wa Yesu hasa katika uimbaji. Vitu hivi tunaonaga ni kwa nadra sana kwa waimbaji wengi. Unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinawafanya wengine hasa hao ambao ni underground kabisa ndio wanaanza kuwa hao ambao tayari wanajulikana kwa support hao ambao wanaanza?
Kitu ambacho mimi ninajua kwenye utumishi huu, sisi ni ndugu. Na Biblia inasema sisi pamoja ni mwili wa Kristo. Ina maana viungo viko tofauti tofauti. Ukijitenga na mwenzako ni sawa na kuambia mkono, wewe una kazi na mimi. Ukiutoa mkono tayari utakuwa umekuwa na upungufu katika mwili. Kwa hiyo tukiungana kama hivi tumeungana na ndugu yetu hapa Mwanapunda wa Yesu, nimefurahi sana kushirikiana pamoja na yeye katika video hii ya Yupo Mungu. Hili jambo ni jema na ningeweza labda kushauri waimbaji wenzangu kwa ujumla, tuungane, tusaidiane, tushikamane. Hiki kitu kinaleta nguvu. Ukiangalia waimbaji wa nyimbo za kidunia wengi unakuta wanashikamana na hicho kitu kinawafanya wanatoka ama wanasikika. Sisi si kwamba eti tutoke au tusikike, ila lengo letu ni kujenga mwili wa Kristo katika huduma ya uimbaji.
Pengine tuambie sasa, wewe kama mwimbaji, uimbaji wako ulianzaje na sasa umefikia wapi?
Nashukuru sana. Mimi hapa nilianza taratibu sana, kidogo kidogo. Nimefanya albamu kama mbili hivi, lakini sikuweza kuzitoa kwa sababu ya ile unakuta yani haijafikia kiwango kile ambacho unakitamani. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa nimeanza kuiandaa albamu yangu na naamini soon itakuja kabisa.
Mambo yatakuwa. Mambo yatakuja. Kaa tayari kwa ajili ya kumpata dada yetu hasa.
Naam.
Na albamu yako ya kwanza, nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nilianza na wimbo fulani unaitwa Kiumbe Gani. Lakini hiyo sasa ikawa haikukaa vizuri sana.
Sasa hivi ni wimbo gani ambao ina trend sana?
Wimbo ambao upo ziko mbili YouTube, kuna Mulika, kuna Tabasamu.
Wewe mlika unamlika nini?
Unamulika, unamulika, ukiingia utamulikiwa.
Hebu tumlikie kidogo.
Mulika, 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 mulika.
Acha, nimemlikwa jamani. Sasa hebu tuambie, unapatikanaje dada yangu kwa mtu ambaye anahitaji pia kukualika kanisani, wapi, kwenye matamasha kwa ajili ya kumwimbia Mungu kama ulivyofanya pia kufanya collab na Mwanapunda wa Yesu. Karibu sana.
Asante sana. Ninapatikana kwa yeyote ambaye atatamani kuipokea huduma ambayo Kristo ameiweka ndani yangu ya uimbaji. Ninapatikana na naweza nikatoa mawasiliano. Namba zangu za simu ni 0768 19 66 49. 0768 19 66 49.
Barikiwa sana.
Karibuni sana.
Amen.
Ukiingia YouTube andika Madam Lea Tabasamu utakutana nazo, Madam Lea Mulika utakutana nazo.
Sawa sana. Na kweli Madam Lea tabasamu anatabasamu.
Karibuni sana.
Hajanuna.
Sijui kununa.
Nipo na Masai, hivi ni Masai kweli au ni Masai Koko?
Huyu ni Msukuma huyu.
Msukuma. Hivi Wasukuma wanavaaga hivi? Niko na rafiki yangu pia hapa ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanamsupport Mwanapunda wa Yesu na ana mawili matatu ya kuzungumza hasa kuhusiana na huduma ya Mwanapunda. Karibu sana, tuambie unaitwa nani?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Apostle Moto. Lakini pia Jina la uimbaji ambapo ni pia mimi mwimbaji wa nyimbo za Injili pia. Natambulika sana, watu wananijua kwa jina la Kidonge cha Nini au Diripu. Kwa hiyo kama ulishawahi kusikia wimbo unaitwa Diripu au Kidonge cha Nini, sasa mimi ndo mwenyewe sasa.
Mzee wa drip.
Mzee wa Diripu. Na tayari iko YouTube sasa hivi, lakini ni audio. Na mimi natarajia ni shoot video safi kabisa. Na natarajia ni shoot na wewe mheshimiwa.
Ya drip.
Ya drip we.
Tupigishe madrip.
Kidonge cha nini?
Ah, sio ya drip.
Yaani ndio hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Maana nasema kwamba kidonge cha nini wakati mgonjwa amezidiwa, anahitaji apewe diripu.
Okay, aongezewe maji.
Aongezewe maji. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Uliwaza nini kwanza na kuja na title ya wimbo?
Kwa sababu niliona madhaifu matatu ndani ya kanisa. Cha kwanza, watu hawaombi, wanakwepa maombi. Cha pili, watu wanachati kanisani. Anaacha kusoma neno.
Hivi haupo kweli wewe kwenye kuchati?
Sipo. Watu wanachati. Mhubiri anahubiri, watu wanachati. Nikaona ni changamoto. Changamoto ya tatu, watu hawatoi sadaka au fungu la kumi, zaka. Unakuta mtu miaka yote siku zote anafanya kazi anakwepa kutoa zaka. Na ndo maana nikatunga wimbo nasema kidonge cha nini wakati mgonjwa amezidiwa, anahitaji apewe diripu.
Sawa sawa.
Kuna dalili tatu tu ambazo nimezitaja hapa ziko ndani ya wimbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa kunipa ufunuo huo. Kwa hiyo kitaka kunipata tu naingia tu mtandaoni unaandika Apostle Moto TZ au Tanzania, utapata kazi zangu ziko YouTube pale, utaikuta Kidonge cha Nini iko kwenye YouTube, lakini ni audio. Na Mungu atakubariki. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumsapoti Mwanapunda wa Yesu. Anafanya kazi nzuri sana na leo hii kazi ndo tunaikamilisha. Nadhani siku si chache itaachiliwa ngoma yake inaitwa ile ngoma naipenda sana. Hiyo ngoma naipenda sana.
Yupo Mungu.
Yupo Mungu. Kwa kweli kwenye maisha ya watu lazima awepo Mungu. Maana bila Mungu hatuna maisha.
Tuwezi.
Kwa hiyo tunakuja kumsapoti ili aweze kufika mahali la aweze kufanikiwa na wengine waweze kubarikiwa kwa hiyo nyimbo ambayo anaenda kuifanya video sasa hivi.
Mimi naitwa Mr. Yam, ni gospel rapper, lakini nimefurahi sana leo kujumuika na Elia Mwanapunda wa Yesu.
Gospel rapper.
Yes, mimi ni gospel rapper.
Wewe na akina Mnene Makweta mnaendana endana hivi.
Napiga sana.
Uko poa.
Yeah.
Hebu tupe kidogo kwanza vionjo mzee.
Yeah. Sitokuacha, sitokukacha, nitakuwa nawe mchana kutwa, usiku hadi kuna kucha. We ni wangu pacha, popote nitakufata, hujawahi kunificha. Unanipa future, kuwa nawe sijajuta napochoka. Unanipa booster, kama mimi ni timu wewe kocha, kama mimi si wewe ni kocha. Hospitali dokta, ulingoni master, darasani teacher, porini we ni hunter, kanisani pastor, safarini bila wewe pancha.
Umetisha brother. Safarini bila wewe ni pancha ndugu yangu.
bila wewe
Wewe Bila Mungu.
Bila Mungu.
Yaani sio kana kwamba ni wewe jimeka. Yani bila Mungu, yani kama hamna Mungu yani ni pancha yani. Brother, hongera sana. Vipi wimbo huu tayari umesha shoot na umesha rekodi au vipi?
Yes, na ngoma ziko tayari YouTube ambazo zinaendelea kusikilizwa na watu.
Akitaka mtu aitafuta anaandika.
Yes, Mr. Yam OG. Mr. Yam OG. Unanipata.
Hongera sana bro.
Nashukuru sana.
Watu kama nyie waga ni wachache sana.
Yeah.
Na watu wakishaona watu kama hawa wanajuaga ni wahuni jamani.
Yeah. Hapana.
Ngoja tu tukwambie kweli. Yaani mtu unajua kwanza hip hop ya gospel kukubalika ilikuwa ni ngumu kidogo.
Sure.
Na kina Mnene Makweta, kina nani ama jamaa wapo Machaliwa Yesu, akina yupo jamaa wangu mmoja hivi alikuwa anaitwa nani, shamsahau jina jamani, Shwari Kuu, wale watakuambia kwamba mambo kama haya ilikuwa ni ngumu, watu walikuwa wanaona kwamba ni wauni fulani yani. Pengine brother, unawaambia nini wachungaji lakini pia na Wakristo hasa kuwapa support sana marapa wa gospel? Karibu sana.
Mi na wasisitiza wangegeukia upande wa pili wa huu muziki wa hip hop, kwa sababu hip hop inafikisha ujumbe direct kabisa. Yaani kama vile mhubiri anavyohubiri na hip hop ndivyo ilivyo. Na muziki, Mungu ameweka muziki ndani ya watu ili wafikishe ujumbe. Kwa hiyo sasa sisi hatumuimbii shetani, hatuimbii mapenzi, tunamwimbia Mungu wetu, kwa nini wasitusupport? Kwa hiyo hip hop sio muziki wa kiuni kama ambavyo inasemekana. Hip hop kwa upande wa gospel inafanya vizuri kwa sababu inatangaza jina la Yesu na inasambaza injili kama kawaida. Kwa hiyo tunahitaji support ya kutosha. Yes.
Brother, wewe kazi zako umeshafanya na rapa nani sasa hasa kwenye gospel?
Kwenye gospel nimeshafanya na Mama Focus, Nimefanya na Watchman Ian. Yes, na hapa hapa Arusha wote ni marapa hao.
Wa hapa Arusha wote.
Hata Shwari Kuu pia niko njiani kufanya naye ngoma. Kwa hiyo ngoma zinakuja nyingi sana ambazo nimefanya na marappers tofauti. Na mimi hivi karibuni na EP yangu na nyimbo kama 10 hivi ambazo zitakuwa na ladha tofauti tofauti na waimbaji marappers wengine tofauti. Kwa hiyo watu tu wakae na Mr. Yam OG YouTube, yeah.
Asante sana.
Yes, thank you.
Unawaambiaje watu kuhusiana na kazi ya Mwanapunda wa Yesu?
Elia Mwanapunda wa Yesu ni mtu wa Mungu mzuri sana, ni mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa moyo sana. Kwa hiyo hata na mimi aliponicheki amenipigia simu bana nimsupport video yake, nimekuja. Mimi ni rapper lakini nimekuja kusupport Mwanapunda na watu wataona nimecheza humo ndani na Elia Mwanapunda wa Yesu. Kwa hiyo ni wimbo mzuri sana unasema yupo Mungu. Hakika yupo Mungu. Kusoma Zaburi pale anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hata sisi wanadamu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Mungu aliye mbinguni ndiye tunapaswa kumwabudu na kumsifu. Kwa hiyo wimbo wa Yupo Mungu upo njiani unakuja hivi karibuni, watu wa stay tuned kwenye akaunti ya Elia Mwanapunda wa Yesu.
Yes. Asante sana brother.
Thank you, thank you.
Tuko pamoja sana.
Yeah.
Haina no. Brother, vipi bana?
Safi bwana.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia furaha kweli kweli kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya video. Sijaifanya kabisa, lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu ameniheshimisha kwa namna nyingine. Kwa hiyo kwa nyimbo hii ambayo naifanya ambayo nasema yupo Mungu, ya ni video yangu ya kwanza kabisa, sijawahi shoot video yote. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo niko na watu nimewaita kuja kunisupport na wamefika. Kweli namshukuru Mungu sana. So nimevaa Kimasai hivi, nakipenda Kimasai isipokuwa sijui Kimasai. Ila asili ya Kimasai naipenda sana kwa sababu haina tofauti na Wasukuma. Mimi ni Msukuma. Kwa hiyo napenda kuambia watazamaji wanaonisikiliza wakati huu kwamba nyimbo iko njiani, muda si mrefu itakuwa imeshakamilika. Napenda tu kutoa shukrani zangu za pekee hasa kukupata wewe mwandishi wa habari ambao Asalo. Mungu akubariki sana baba. Nashukuru sana kwa sababu kama si wewe so na Mungu anayemtumikia nisingekuwa hivi sasa hii kwenye ukumbi, kwenye uwanja huu. Kwa hiyo nasema kwamba nashukuru sana zaidi sana, tegemea kupokea kitu kipya tena ambao anasema mimi ni wa thamani.